Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Uzalishaji wa kilimo katika mataifa ya bara Afrika huenda ukapungua kwa asilimia 40 mwaka huu kufuatia misukosuko iliyosababishwa na ghasia katika eneo la Mashariki ya Kati.
Afisa wa ustahimilivu katika shirika Alliance for a Green Revolution, Tilahun Amede, amesema kufungwa kwa njia ya bahari ya Hormuz na gharama ya mafuta zimeongeza bei ya mbolea, shughuli za uchukuzi na pembejeo muhimu za kilimo.
Taarifa hii na nyingine ni kwenye mseto wa biashara.
Katika shirika la Alliance for Green Revolution, Tilahun Amede anasema kuvurugwa kwa njia za kawaida za biashara ulimwenguni na masoko ya mahuruji kunatishia akiba ya chakula na mapato yanayotokana na kilimo kwa mataifa ya bara Afrika ambayo tayari yanakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na mfumuko wa bei. Amede anasema bara Afrika limekuwa likipata shinikizo za kuongeza uzalishaji wa chakula nyumbani na kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje, huku mivutano ya kisiasa ikiathiri usambazaji wa chakula.
In addition, farmers may not also plant crops everywhere because if they feel that they are not going to produce enough or profitable, they may abandon some of the farms.
Kwingineko, wastawishaji nyumba na wasimamizi wa hazina mbalimbali wanalenga kuwianisha huduma zao na mitindo ya uwekezaji inayobadilika kila uchao, huku mikopo ya riba za juu, ukosefu wa mtaji na misukosuko ya thamani ya sarafu zikiathiri upatikanaji wa fedha. Kituo maalum cha uvumbuzi kwenye eneo maalum la kiuchumi la Two Rivers limezindua hazina maalum ya uwekezaji inayozingatia utunzi wa mazingira ambayo inalenga kutoa mtaji kwa miradi endelevu ya miundombinu.
You may participate by placing $1,000 US, which will give you 1,000 shares in this iREIT. What happens is that it's a US dollar denominated iREIT, and the dividend yield is 8%, which is payable twice a year.
Na mwishowe, benki ya Family imepata faida ya shilingi bilioni 1.6 baada ya kulipa ushuru katika kipindi cha miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu. Benki hiyo iliongeza mikopo kwa wateja kwa asilimia 12.6 hadi shilingi bilioni 108.4, hali iliyoongeza mali ya benki hiyo kwa asilimia 32.3 hadi shilingi bilioni 230.2. Hata hivyo, kiwango cha mikopo isiyolipwa kiliongezeka kwa asilimia 15.27 hadi shilingi bilioni 17.19. Nduta Mukami, Darubini.